Mimi naitwa Petro Thomas Sagile, ni mgombea uwenyekiti mtaa wa Kambarage. Nimechukua fomu na najaza fomu leo, na ikiwezekana tutarudisha fomu leo. Ila nashukuru kwenye kuchukua fomu, mtendaji wa mtaa ametoa ushirikiano mzuri, hilo nashukuru. Lakini pili, naomba watu wa Kambarage wajitokeze kwa wingi ili kwenye mtaa naotokea mimi naogombea kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna mwenyekiti yuko pale. Mimi huo mtaa nimehamia tangu mwaka 2000, nikakuta ni mwenyekiti mpaka leo. Kutoka mwaka 2000 mpaka hii ni 2024 ndio mwenyekiti, afu ni mwenyekiti anayepita bila kupingwa. Sasa nashindwa kuelewa kwenye ule mtaa kwamba wana CCM hawapo, au kama hawapo hawana nafasi, hawana uwezo wa kuchukua nafasi kama ya kwake wakagombea. Na kingine ni kwamba ule mtaa imefikia hatua mpaka vijana wanahama ule mtaa kwa kuogopa figisu ambazo ziko pale mtaani. Kwa mimi niwaandae tu vijana na wapiga kura wote wa Kambarage. Sasa mimi ndio nimejitolea kuwapambania. Mimi nimejitolea kwa ajili ya watu wa Kambarage. Kama wanashindwa kutoka basi mimi nimejitolea. Na waomba watu wa Kambarage wajitolee kwa wingi na wapige kura nyingi za kutosha. Rai yangu kwa wasimamizi, naomba na wao watende haki. Mara nyingi sisi Chadema hatujawahi kuwa wakorofi, lakini tunakuwa wakorofi pale tunapoamini kwamba haki yetu haijatendeka. Mimi waandishi wasimamizi wa uchaguzi naamini wako sawa.
Naitwa Laurent Muhoja, ni mgombea uwenyekiti mtaa wa Mwenge, kata Igogo. Na nia kubwa ya kutia nia kuwa mgombea ni kwa ajili ya kuweka chachu ya maendeleo katika mtaa wangu wa Mwenge. Rai kwa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, napenda kutoa rai kabisa, yani kwamba chama hiki ni chama makini, chama cha upendo na chama cha ukombozi. Nasema kwamba chama na wagombea kwa ujumla wawe watiifu, wasiwe kama vyama vingine ambavyo vinaleta furugu na kila kitu. Na ni yangu kila nachoomba wagombea wenzangu, tuwe ni watu wa busara, tutende haki katika kampeni zetu. Hata katika mwanzo wa kampeni zetu tufanye tu kampeni zenye ustaarabu za kutokuchafuana sana. Basi mimi natoa rai kwenye chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa majina naitwa Rehema Mohamed Rukuta, natokea mtaa wa Mwenge. Vile vile ni mjumbe katika mtaa wa Mwenge. Nimeteuliwa na chama changu kuwa mgombea mwanamke katika mtaa wa Mwenge. Sisi katika mtaa wa Mwenge pamoja na wajumbe wote na wanachama wote tumejiandaa vizuri pasipokuwa na shida. Tutapambana kuingia mtaani kutafuta kura pasipokuwa na vurugu. Tunaomba wananchi wote watatuunga mkono. Yani tunapomuomba, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tutakapokuwa tunaenda, yani Mungu awakubalie waja wake tuweze kupata kura, tuweze kuingia kwenye ushindi. Sisi Chadema asilimia kubwa huwa hatuna vurugu, huwa tunakubali matokeo. Matokeo yakiwa sahihi tutakubali matokeo. Rai yangu kwa wasimamizi wa uchaguzi, wewe wa kweli na wayo ni watu wa Mungu, watoe matokeo kulingana na jinsi itakavyokuwa imetokea.
Kwa majina anaitwa Maginga Andrea Maginga, ni nagombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa wa Mlungushi ambao nimeteuliwa na chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimejiandaa kwanza kurudisha mtaa wa Mlungushi katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, sababu ndio walikuwa nakipigania kwa kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na watiania wenzangu ambao ni wajumbe ambao wote ni makini ili kwenda kurudisha kutoka kwenye chama cha CCM na kurudisha chama cha Demokrasia na Maendeleo. Rai yangu kwa usimamizi wa uchaguzi ni kwamba kwanza nilikuwa naomba kwamba wale wananchi ambao ni wa mtaa ule wa Mlungushi ndio nilikuwa napenda kwamba wawe kwa wale walioandikishwa majina, basi usiwepo tena udanganyifu mwingine wa kuingiza majina mengine ambao ni hewa. Kwa hiyo tuende tupige kwa haki. Kwa hiyo mgombea hata kama atakuwa ametoka upande wa pili, basi yule ambao wananchi watakuwa wamemkubali kwa kula, basi ndio aendeleze maendeleo ya mtaa wetu. Kama chama kwa kweli sisi tumejiandaa kuwa na utulivu wa hali ya juu.
Na tutakuwa na vurugu aina yoyote ile. Kama usimamizi au kura itakuwa zimepigwa kwa haki, basi sisi tunaenda kuwa na amani kwa 100%.
Kwa majina naitwa Caroline Galus, ni mjumbe kutokea kata ya Kambarage. Nimesimama kama mgombea wa ujumbe kama mwanamke dada ambaye nawiwa kwa ajili ya kina mama wenzangu kujitokeza kugombea nafasi hizi kwa sababu ni wajibu wetu kisheria kama wanawake akina mama kujitokeza kwenye uchaguzi za mitaa. Kwa hiyo hii ni chachu kwa akina mama wenzangu pia kuona kwamba kama mimi nina uwezo wa kusimama na wao wana uwezo wa kufanya hivi pia, kwa sababu ni nafasi yetu ya kugombea nafasi hizi bila woga, bila kumwogopa mtu yoyote. Binafsi mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu naamini chama changu ni watu ambao ni wana nia nzuri na Tanzania, wana nia ya ukombozi wa Tanzania, wanajua ni wapi Tanzania tunatakiwa tufanye vipi, tufanyeje. Kwa sababu Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama cha haki na kinasimamia haki siku zote. Mimi naamini uchaguzi wa mwaka huu utakuwa mzuri na wa haki na wa kujitolea sana, kwa sababu ndio nia na dhamira ya chama chetu. Rai yangu kwa chama, napenda wanachama wote tuwe na upendo na kushikamana, kwa sababu kwenye uchaguzi mambo yanakuwa ni mengi, na pia tumtangulize Mungu kwenye kila jambo, kwa sababu mimi naamini bila Mungu sisi binadamu hatuwezi. Kile ambacho Mungu ataona kinatusistahili Chadema kufanya, basi atusimamie kama Mungu anayejua kwamba hizi nafasi za uongozi alitupa yeye, sio sisi binadamu. Mimi naamini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema sio chama ambacho kinasababisha kitu chochote cha kumuumiza Mtanzania. Ni vile tu tunatengenezewa mazingira au kuna jinsi inavyofanyika, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko kwa ajili ya Watanzania kuwasemea na kuwapambania. Kwa hiyo niwaondoe watu hofu kwamba sisi tutaendeleza kile ambacho kiko kwenye chama na hatuko tayari kufanya vurugu sehemu yoyote, wala viongozi wetu kufanyiwa vurugu sehemu yoyote, kwa sababu tunaamini tuko kwa ajili ya Watanzania wote na tunafanya kwa amani bila shida yoyote.
Malcolm Tabuzi Christian, mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wilaya ya Nyamagana na mjumbe wa baraza la vijana Chadema Taifa. Tuko hapa leo siku ya leo kuhakikisha kwamba wagombea wetu wa mitaa wanachukua fomu kama ilivyo ada na haki yetu kama chama. Na mpaka sasa tuna wagombea wetu 6 kwenye mitaa 9, mpaka sasa tumefikisha watu 6 na wengine tunaendelea kupambana nao kwa maana ya kesho na siku ambazo ziko mbele yetu. Kwa tuko hapa kufanya hilo zoezi ambalo liko mbele yetu. Lakini wakati tunaendelea na jukumu hili, bado masikitiko yetu makubwa yapo kwa serikali. Juzi yalibandikwa majina ya wakazi, yanabandikwa dakika moja, dakika ya pili yanachanwa, wakati katiba inataka kila aliyejiandikisha apite na angalie jina lake kama lipo. Sisi tumekuwa wastaarabu sana na tunaamini katika siasa za ustaarabu. Wakati zoezi hili linaendelea, tunawataka watendaji wa kata zote za Nyamagana, ikiwemo kata hii ya Igogo, kurudisha majina ya wakazi ya watu waliojiandikisha kupiga kura ili angalau watu wapate haki zao. Lakini kama haitoshi, sisi wote ni wafuatiliaji. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022-2023, idadi ya Watanzania inaonekana ni milioni 61 plus. Na katika hiyo watoto kuanzia miaka 0 mpaka 14 ni milioni 24. Leo tunamsikia msemaji wa serikali anasema wananchi wamejiandikisha kwa takribani milioni 32 plus. Ukipiga mahesabu unaona hakuna, ni uongo. Kwa sababu wote shule tumeenda. Tunataka walete watu ambao wamejiandikisha, na tumeshuhudia baadhi ya sehemu, hata kata hii ikiwemo, wanaandikishwa mpaka wanafunzi. Katika zoezi hili tusilaumiane, tutende haki. We are all Tanzanians and we have to be treated equally. Kama sote ni Watanzania, tupatiwe haki zetu sawa. Na katika hilo sisi tutaingia neti kwa neti, kitanda kwa kitanda, kuomba kula kwa njia ya amani. Lakini wakati huo huo tunaona kuna kikundi kinajiita TK Movement. Hawa watu wengine ni magreen guard wa CCM, wanajiandaa na wanafanya mazoezi kwa ajili siku ya upigaji wa kura Kuwa wanazuia wapigaji kwa kuwashambulia. Mimi ni kiongozi wa wilaya, tutafanya kila mbinu kukabiliana nao kama watakuja kwa shari.
Piga makofi.
Narudia, tutafanya kila mbinu kukabiliana nao kama watakuja kwa shari. Nimekwisha kusema sisi wote ni Watanzania, haki yetu yote ibaki kwenye karatasi. Atakayeshinda na atangazwe kama mshindi bila kujali ni wa chama gani. Tumekuwa katika miaka 5 ya dhiki ya viongozi waliojifanya machifu, waliosema watu wa Chadema hawajui kusoma na kuandika. Sasa nawakumbusha kwamba ni miaka 5. Mtoto akienda darasa la kwanza miaka 5 anakuwa darasa la 5, anakuwa ameshajua kusoma na kuandika. Sasa Chadema tunajua kusoma na kuandika. Na kwa tafsiri hiyo, hatutegemei majina yetu kuchakachuliwa kwa namna yoyote ile kwa kigezo cha kwamba hatujui kusoma na kuandika. Na ndio maana hapa waliokuwa wanahojiwa wengi wao ni form 6, wengi wao ni form 4, wengi wao ni vyuo vikuu. Hapa hatuna darasa la 7. Tuna watu ambao shule kichwani imo. Hategemei kwa namna yoyote ile kufanyiwa hujuma zozote zile. Na mwisho niseme, kwa pamoja tunaamini katika nguvu ya umma. Tunaamini katika mapambano ya pamoja. Tunaamini kwamba wote tukinia yaliyo mamoja, tutainua mitaa yetu ambayo kwa miaka 5 imeteketea. Kuna mitaa mingine watu walikuwa wanapigwa viboko. Uongozi wa Chadema wanajua wakishaingia namna gani watu wanakuwa na amani. Watu hawatategemea kupeleka shilingi 1000 2000 kugongewa mihuri. Huduma za Chadema zitakuwa ni bure kwenye maofisini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.